Ebana, noma sana. So tunakati tunaelekea kwenye kumbukizi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ebana, kuna namna ambapo msemaji wa familia ya baba wa taifa Nyerere amezungumza kuhusiana na Steve Mengele kuendelea kutumia jina la Nyerere ambalo linatumika katika sanaa yake ya uigizaji. So ametaka aache mara moja kulitumia, lakini mashabiki wamekuja juu kwa kusema kwamba hapana, mbona majina mengine yanatumika ambayo ni watu maarufu, viongozi, kuacha liendelee kutumika hilo jina au ni mashabiki na watu. Lakini pia wakasema kwamba kutumia jina kwani kuna shida gani? Mbona halijatumika vibaya? Kwa sababu ni moja ya kuenzi mapenzi yetu ya baba wa taifa. So ni namna tu ambavyo mambo yanaendelea huko, lakini all in all bana, sisi SNMB 55 tunaendelea kushare na wewe taarifa mbalimbali. Kwa hiyo mashabiki wanasema hivi, lakini pia msemaji wa familia anasema hivi. Lakini bana, nikukumbushe tu kwamba kesho ndio siku ambayo tunaenda kukumbuka tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza kabisa wa Tanganyika, tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka tunaadhimisha, na ukumbuke ilikuwa 1999 ambapo alituaga. Sasa tunakumbuka mengi sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki viongozi wa Tanzania, Mungu bariki watu wake wa Tanzania, lakini pia Mungu jalia amani, sababu amani ndio kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu tunaomba uendelee kumjalia rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, malkia wa nguvu, aendelee kusimama kwa uimara, lakini pia mpe hekima na busara namna ya kutuongoza. Amin.